نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ينادي على المؤمنين فيقول: أقرب ما يكون العبد إلى الله وهو ساجد، فأكثروا من الدعاء. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza juu ya waumini kwa kusema katika nafasi anayokaribia zaidi mja kwa Mola wake ni pale anapokuwa amesujudu. Basi fanyeni wingi wa kuomba dua mkiwa katika hali ya kusujudu. Waqala, na pia Mtume akasema, ala wa inni nuhitu an aqraa al-Qur'ana raki'an au sajidan, tambueni kwamba mimi nimekatazwa na Mola wangu kusoma Qur'ani katika hali nikiwa nimerukuu au nimesujudu. Amma rukuu fa'adhimu fihi rabb, ama katika rukuu mtukuzeni ndani yake kwenye rukuu Mola. Mola umtukuze kwa mfano subhana rabbiyal azim au subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh, au subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. وهكذا.
Ama fi sujud, na ama katika sijda, fajtahidu fi duai wa qaminun an yustajaba lakum, mujitahidi sana pamoja na dhikri zilizoko kwenye sijda, mjitahidi kuomba angalau chochote, mtakeni haja ya Mwenyezi Mungu katika sijda. Na wakati mnaomba, ikiwa unaswali kweli, ikiwa huna shirki, ikiwa unaswali hasa kama Mwenyezi Mungu alivyosema, alladhina hum fi salatihim khashi'un, basi fakamilun, ni hakika thibitisha ndani ya moyo wako an yustajaba lakum, ya kwamba dua atakayoomba Mwenyezi Mungu kwenye sijda ya kwamba itajibiwa. Walidha, na kwa ajili hiyo, kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam idha sajada, yeye mwenyewe sasa alikuwa anaposujudu katika baadhi ya dua ambazo Mtume akisoma alikuwa qailan yad'u Allah qailan, akimwomba Mwenyezi Mungu kusema sajada laka sawadi. Kwenye sijda Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, nimesujudu kwa ajili yako viungo vyangu, wa amila bika fuadi, na umetulia kwako moyo wangu, farzuqni, basi niruzuku mimi ya Allah ilman yanfauni. Kubwa zaidi Mtume alitaka hilo, niruzuku elimu ambayo itanufaisha mimi, wa amalan yarfauni, na kitendo chema ambacho kitasababisha mimi nitukuzwe, kitendo chema ambacho kitaniinua juu. Aqrabu ma yakunu al-abdu ila Allah wa huwa sajid, nafasi ambayo amekurubia zaidi mja kwa Mwenyezi Mungu ni pale anapokuwa amesujudu. Idha aradta an tukallima Allah, mja unapotaka kumsemesha Mwenyezi Mungu, fasjud au udkhul ila salat, sujudu au ingia kwenye sala, utakuwa unamsemesha Mwenyezi Mungu. Wa idha aradta, na pili ukitaka vile vile an yukallimaka Allahu, kwamba Mwenyezi Mungu akusemeshe wewe, faqra al-Qur'an, soma Qur'an, lakini bila tadabbur, kwa mazingatio, na uwe tayari kupokea mafunzo utayopata humo, moyo ulaini kwa kupata utakayokuta. Naam, Mwenyezi Mungu atakusemesha mengi kwenye Qur'an. Ukitaka kumsemesha Mwenyezi Mungu, sujudu, utamuomba haja yako, na ukitaka Mwenyezi Mungu akusemeshe wewe, basi soma Qur'an Karim. As-sujudu mukalimatu ilahia, sijda imewekwa kama ni mazungumzo ya kumzungumza Mwenyezi Mungu. Ud'u Allah fi sujud, muombe Mwenyezi Mungu katika sijda, bima shi'ta, tena kwa lolote ulitakalo katika neema. Wa kana alhabibu yaqulu li rabbihi wa huwa sajid, yeye mwenye Mtume akisema kumwambia Mola wake hali ya kwamba sujudu, sajada laka sawadi, nimesujudu kwako Mwenyezi Mungu viungo vyangu, wa amila bika fuadi, na umetulia kwako moyo wangu, farzuqni ilman yanfa'uni, basi niruzuku mimi elimu itakayonufaisha, wa amalan yarfa'uni, na kitendo chema kitakachoniinua juu. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Tizama utukufu wa sijda, namna ilivyopewa uhakika wa kujibiwa maombi, na Mtume namna alikuwa anaomba kwenye sijda, na akawataka na waumini waombe. Halafu Qur'ani unafungua unakuta maneno, nakumbuka Mwenyezi Mungu aliposema, tuliposema kuwaambia malaika sujuduni kwa ajili ya Adam, wakaporomoka Wote kusujudu isipokuwa Iblis, yeye alikataa, na kwa hivyo akawa ni miongoni mwa wale makafiri. Aba wastakbara wa kana min alkafirin. Ma hadha? Pana nini hapa sasa? Innahu mashhadun rahibu, ama kwa hakika hapa ni pahala penye kutisha. Vipi Adamu asujudiwe na malaika na hali ya kuwa sijida ni kitendo kitukufu mno, inathibitishiwa kwamba mtu atakubaliwa dua yake akiomba kwenye sijida. Almalaikatu kulluhum ajmauna sajadu li Adam, malaika wote kwa pamoja wamemsujudia Adamu. Walakin lana maa sujudi waqfatun, lakini sisi katika sijida hii inabidi tupate kisimamo. Kaifa kana hadha sujudi li Adam, ni vipi ilikuwa sijida hii kwa ajili ya Adam? Innahu sujudu tahiyatin la sujuda ibada. Hii ilikuwa ni sijida ya maamkizi na wala haikuwa sijida ya ibada. Fasujudu libadati la yajuzu illa liwahidin, kwani sijida ya ibada haifai kufanywa au kufanyiwa ila kwa ajili moja, huwa alwahid, naye ni mmoja pekee, wa huwa Allah, naye ni Mwenyezi Mungu. Amma hadha sujudu almaliki almalaiki, amma hadha sujudu almalaiki, ama sijida hii ya malaika, falaqad kana sujudu tahiyatin, kwa hakika ilikuwa ni sijida ya maamkizi, la ibadatin, haikuwa kwa ajili ya ibada. Walidha, na kwa ajili hiyo, fa inna fil Qur'ani lkarimi, hakika katika Qur'ani tukufu, ayatin, kuna aya waqa'at fi 14 suratan, aya zimetokezea katika sura 14. Dhukirat fiha ayatu sujud, ndani yake ikatajwa aya za kusujudu. Wa hadhihi ayati, na aya hizi, idha qara'taha, pindi utakaposoma mja, au qara'ta ayatan minha, au ukasoma aya moja miongoni mwa hizo, faalaika an takira sajida, ni vyema, ni himizo, mapendekezo ya Mtume ni kwamba ni juu yako uporomoke kusujudu, kuiga hicho kitendo ambacho ama kinaamrishwa au ni sifa ya watu wema au sifa ya malaika. Faalaika an takira sajida lillahi, ni juu yako uporomoke kusujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Idha kunta ala wuduin, pindi uzuri zaidi kama utakuwa juu ya wudu. Istaqbil qibla, elekea qibla, wasjud lillah, na umsujudie Mwenyezi Mungu sujudan yusamma sujuda tilawa, kwa sijida maalum ambayo jina lake huwa inaitwa sijida ya kisomo. Fa idha lam takun mutawaddia, ama utakapokuwa hukutia udhu, faalaika an taqula, ni juu yako kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, fa innaha tughnika an sujudi, maneno hayo yatakusaidia wewe kutokana na sijida, idha lam takun ala wuduin, pindi kama hukuwa juu ya udhu. Ayatu sujudi ni aya za kusujudu hizo. Aya hizo zinapatikana katika sura Al-A'raf kwenye aya 100 206, yaani aya ya mwisho, na katika sura Ar-Ra'd aya 15, na katika sura An-Nahl aya 49, na katika sura Al-Isra aya 109, na katika sura Maryam aya 58, sura Al-Hajj aya 3. Kwenye sura Al-Hajj imepewa utukufu sura hii kwa kupatikana ndani yake aya mbili katika sura moja zenye silsila, aya ya 18 na aya ya 77, na katika sura Al-Furqan aya ya 60, na kwenye sura An-Naml aya ya 26.
Na kwenye sura Sajda aya ya 15, kwenye sura Sad aya 24, sura Fussilat 38, kwenye sura An-Najm aya ya 66 62, na katika sura Inshiqaqi aya 21, na katika sura Al-Alaq aya ya 19. Sura 14, lakini mahala kusujudu mnakuwa 15 kwa sababu sura Al-Hajj ina nafasi mbili. Jaa sahabiyu jalil, alikuja siku moja sahaba mkubwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Bwana Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amradhi, ila Rasulillah, amekuja mpaka kwa Mtume sallam. Faqala lahu ya Rasulullah, akasema Abu Sa'id kumwambia Mtume, ewe Mwenyezi Mungu, raaitu fil manami, mimi nimeona usingizini, kaanni aqra'u surata Sad, kama kwamba mimi nasoma surati Sad. Katika baadhi ya riwaya imekuja kauona ule mti unasoma. Katika riwaya hii amekuwa kama yeye mwenyewe Abu Saidi anaisoma surati Sad. Wa kana bijanibi shajara, na pembezoni mwangu wakati ninaisoma sura hii, pembezoni mwangu palikuwa na mti wa dawatu, na kidawati cha wino, wa qalamun, na palikuwa na kalamu. Falamma balaghtu aya sajda, nilipofika kwenye aya ya kusujudu, uko singizini, wa qara'tuha, na nikaisoma aya yenyewe, yani faqara raki'an wa anaba aya malkihahu wa dhanna Daud annama fatannahu wa qarra raki'an wa anab. Akahakikisha Nabii Daudi kwamba sisi tulimjaribu, na yeye kajibu suala, amehukumu kesi kwa kusikiliza mashtaka ya upande mmoja, hakumuuliza mtu wa pili. Akahakikisha kwamba tulimjaribu kwa hukumu ile, kapotea. Faqarra, akaporomoka, rakian, kurukuu, wa anabu, na kunyenyekea, yani kusujudu. Anasema Abu Sa'id al-Khudri, nilipofika kwenye aya hii, raaitu shajarata wad-dawata wal-qalam, niliuona ule mti na kidawati cha wino na kalamu, sajadu jamia, vyote vimesujudu. Qala lahu, Bwana Mtume sasa anamwambia Abu Sa'id wakati anamwelezea ndoto yake, akamwambia Alhabibu al-Mustafa, sajada fi shajaratu. Ehe, Abu Sa'id, ndoto yako mti umesujudu, wa ad-dawatu wal-qalam, na kidawati kimesujudu na kalamu imesujudu. Nini habari yako wewe? Walam tasjud ya Aba Sa'id, mbona unanielezea kwamba wewe ni kusujudu? Laqad kunta anta ahaqqa bisujudi minna, wewe mwanadamu ndiye uliyekuwa na haki zaidi kusujudu kuliko huo mti, kuliko hiyo dawati na kuliko hiyo kalamu. Qala Abu Sa'id, anasema Abu Sa'id, faraitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yasjud, pale pale Mtume akapeta miguu yake akasujudu yeye. Wasami'tuhu yaqulu fi sujudi, na nikamsikia anasema katika sijida yake maneno yale niliyosikia vile vitu vitatu vinasema. Nikamsikia Mtume anasema maneno yale yale. Maneno gani? Allahumma aktub li biha indaka ajra, Ewe Mwenyezi Mungu niandikie mimi kwa sijida hiyo mbele yako ujira. Wa hutta anni biha wisra, na uniporomoshee mimi kwa sijida hiyo mzigo wa dhambi. Waj'alha li indaka dhukhra, na uifanye sijida hiyo kwangu mimi mbele yako Mwenyezi Mungu akiba yangu siku za usoni. Wataqabbalha minni, na unikubalie mimi ya Allah, kama taqabbaltaha min abdika Daud, kama.
Ulivyomkubalia mja wako Daudi wakati aliposujudu aliomba dua hiyo, na mie pia vile vile unikubalie kama ulivyomkubalia mja wako Daudi. Ya ma'shara al-ikhwati al-a'izza, enyi ndugu Waislamu, atadruna madha yaqulu Iblisu, mnakijua ni kitu gani anasema Iblisi? Idha raa ibna Adam, anapomuona mwanadamu sajidan, amesujudu, baina yaday llahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Isma ila qauli lhabibi lmustafa, tega sikio basi usikilize tamko la Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, yaqulu inna ibna adama idha qaraa ayata sajida, hakika mwanadamu anaposoma aya ambayo ina sijida, fasajada, na akasujudu, i'tazala shaitanu yabki, hujitenga naye shetani akawa analia kwa uchungu mkubwa. Wayaqulu, na akawa anasema katika kilio chake, ya waili, e kuangamia kwangu mie. Umira ibnu Adam bisujudi fasajada fadakhala aljanna, ameamrishwa mwanadamu asujudu na amesujudu, ameshaingia peponi, siwezi tena kumfanya. Wa umirtu bisujudi, na mimi nikapewa amri ya kusujudu, na sijida ilikuwa tahia ya maamkizi. Faabaitu, mimi nikakataa, fadakhaltu nara, basi mimi moja kwa moja kwa kitendo hicho nimeingia motoni. Faabaitu fadakhaltu nara, basi mimi nimekataa na nimeingia motoni. Walidhalika fa inna iblisa lamma saalahu maulana, na Ibilisi vile vile wakati alipomuuliza Mola wetu, wasmahuli, na itabidi kumchukulie kidogo stahimilivu, an adhia alaikum hadhihi alayati, nipate kuzisikilizisha aya hizi zifuatazo kwenye masikio yenu, ala maujati quraniya, nizitoe katika mawimbi ya Qurani alamila, mawimbi ya utekelezaji, fi surati al-A'raf, katika sura A'raf. Antakilu bihadharatikum, naondoka kwenye hadhara yenu, min surati al-Baqara, toka kwenye sura al-Baqara, wa idh qulna lilmalaika, ila surati al-A'raf, kwenda kwenye sura A'raf. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqnakum, na kwa hakika tulikuumbeni, thumma sawwarnakum, kisha tukakutieni sura, thumma qulna lilmalaikati, kisha tukasema kuambia malaika, usjudu li Adama, sujuduni kwa ajili ya Adamu. Sijida ya maamkizi ilikuwa kitendo kitukufu, kiumbe kitukufu, wamepewa amri wasujudie, akiwemo ndani yake Ibilisi mwenyewe. Hakuwa katika malaika, lakini amri na yeye ilikuwa inahusu. Fasajadu, malaika wakasujudu, ila Ibilisi, isipokuwa Ibilisi, lam yakun min asajidina, yeye hakuwa miongoni mwa wenye kusujudu. Qala ma mana'aka, Mwenyezi Mungu akamuuliza nini kimekuzuia wewe antasjuda, usisujudu, idh amartuka, pale nilipokuamrisha. Qala ana khairun minhu, akasema mimi ni bora kuliko yeye. Kumbe alifahamu kwamba ile amri inamhusu yeye, lakini kiburi kimemwandama. Asili ya uadui ni kitendo kitukufu cha sijda kwa ajili ya kiumbe kitukufu Adam. Asili ya uadui baina ya mwanadamu na Ibilisi ni kitendo hicho. Ubora wako ni nini? Material. Khalaqtani min nari, mimi nimeumbwa na kitu thabiti moto. Wa khalaqtahu min tin, na yeye ni udongo. Awwalu man, wa mwanzo kabisa katika yule ambaye afta bilqiyasi wa khata, aliyefutu kwa kutumia logic, kiasi na akakosea Ibilisi. Siku zote kiasi chako katika kujibu swala iwe kimekwenda kwenye Qur'an hadithi ya Mtume. Yeye ameona moto ndio kitu kikubwa zaidi kuliko udongo. Kumbe hana habari, udongo unaweza kabisa ukauelemea moto na usiwe chochote. Wakhalaqtahu min tin, qala fakhruj minha, Mwenyezi Mungu akamwambia basi teremka hapo mahali patukufu. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, hapo haikufalii wewe kutakabari hapo. Fakhruj, toka.
Innaka min as-saghirina, wewe ni katika wadhalilifu. Qala Ibilisi akasema, andhirni, nipe muda mimi nikuonyeshe utukufu wangu, mimi nadai dai langu sahihi kuliko huyu. Yeye ndio kuporomoka kusikilia mimi, naomba mwanzo au juzi hapa namuona dogo mie moto, nipe muda ya Allah, andhirni, nipe Mwenyezi Mungu muda ila yaumi yubathun, mpaka siku watakapofufuliwa viumbe. Qala innaka min al-munzirin, akamwambia Mwenyezi Mungu wewe ni katika waliopewa nafasi, lakini si muda mpaka kwa mwenyewe. Katika aya nyingine, ila yaumi waqti ma'lum, ukinipa mimi muda huo. Qala, akasema Ibilisi, fabima aghwaytani, kwa kuwa mimi umenihukumu kupotea mpotevu, nasema la aqudanna sirataka almustaqim, la aqudanna lahum, nitawakalia hao waja wako binadamu katika njia yako iliyokuwa imesimama. Thumma laatiyannahum, kisha nitawaendea min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, mbele yao na nyuma yao, kuliani na kushotoni. Wala tajidu aktharahum shakirina, na wala hutowapata wengi wenye kukushukuru. Swala, pembe siku zote ni sita: juu, chini, mbele, nyuma, kulia na kushoto. Kwa nini shetani akataja nne Ibilisi na akaacha mbili? Saujibu an hadha sual baada jalsati al-istiraha biidhni llahi tabaraka wa taala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfiru llaha al-azim li wa lakum wa lisairi al-muslimina wal muslimati. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، فاستغفروه إنه هو البر الكريم برحمته وهو أرحم الراحمين. بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. أيها الإخوة الأعزاء، سؤال: pembe ni nne, juu, chini, kulia, kushoto na mbele na nyuma. Shetani anasema nitawaendea mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao, basi hutawapata wengi wenye kukushukuru. Falimadha, kwa nini basi iktasara Iblisu ala arba'ati min sita, akafupisha yeye sehemu nne miongoni mwa sita? Kwani siku zote pembe ni nne: amam, wara, mbele na nyuma, yamin, shimal, na kulia na kushoto, wa fawqa wa tahta, na juu na chini. Lakini Ibilisi amezitumia nne. Jawab, kwa upande wa juu, lianna aljihati alfawqiyati la yaqwa iblisu alaiha, ameacha upande wa juu Ibilisi kwa kujua yakini upande wa juu Ibilisi hana nguvu nao. Kwa nini? Lianna rahmata tanzilu min indillah, kwa sababu upande wa juu ndiyo rehma inateremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna awezaye kuizuia hiyo abadan. Hiyo ni hakika ya mambo, kila muumini atie kwenye moyo wake rehma ya Mwenyezi Mungu hawezi kuizuia abadan. Hata kama kitakusanyika kikundi chochote kutakuzuia rehema ya Mwenyezi Mungu kuifikia kukusudiwa, haiwezekani kabisa. Ibilisi ameshindwa kuitumia nafasi ya juu, ametumia mbele, nyuma, kulia, kushoto, kwa sababu sehemu ya juu hana uwezo nayo, kwani rehema ya Mwenyezi Mungu haitoacha kushuka kutokea huko. Ama kwa upande wa chini, inna iblisa qala, ama kwa upande wa chini, yeye Ibilisi amesema pembe zake ni nne tu, la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim Wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirina, utawapata wengi wenye kushukuru. Ama upande wa chini, anapofika mja kwenye sijida, sasa ardhi sasa hakumtumia kabisa Ibilisi hiyo, anaijua siri yake mwenyewe. Akifika mja kwenye sijida akaanza kugaragara pale, analia kwa Mola wake, yeye basi huchukua mchanga akajisinda nao kichwani, ndio kile kilio chake, ya waili umira ibnu adama bisujudi fadakhala aljanna, ameamrisha mwanadamu kusujudu na amesujudu, ameingia peponi. Wa umirtu bisujudi faabaitu fadakhaltu nara, nami nimeamrishwa kusujudu nikakataa, basi imekuwa mimi nimeingia motoni. Hizi ni siri mbili kubwa zilizomfanya shetani Ibilisi pale ashindwe kutaja kwamba nitawaendea mpaka juu yao na chini yao pia. Chini pana mamlaka nyingine. Akigaragara mtu katika sab'ati a'zumi, anatumia viungo saba, uso ukiwa pamoja na pua, viganja vya mikono viwili, vidole vya kulia na vidole vya matumbo ya vidole yameelekea kibla, magoti mawili na matumbo ya vidole vya miguu. Mkao huu ni mkao mwingine sasa kuwa kama tutavyoona waliosujudu kweli nini ilikuwa katika sijida zao. Inna Iblisa qala rabbil izza, Iblisi amemwambia Mwenyezi Mungu mtukufu, wa izzatika wa jalalika, mimi ninaapa Mwenyezi Mungu kwa nguvu zako na utukufu wako, la ughwiyannahum, nitawapoteza hawa binadamu, maadama arwahuhum fi abdanihim, kwa muda ya kwamba roho zao zipo katika viwili vyao, sitoacha kuwapoteza. Faqala lahu rabbu al-izza, na Mwenyezi Mungu mtukufu naye pia akamjibu akamwambia, wa izzati wa jalali, na mimi ninaapa kwa cheo changu na utukufu wangu, la aghfiranna lahum, nitakuwa nawasamehe, maadamu yastaghfiruni, maadamu yastaghfiruni, maadali wao wananitaka mirathi, maadamu yastaghfiruni, maadali wao wananitaka sitoacha kuwasamehe. Wewe endelea kupoteza na mimi naendelea kusamehe. Walidhalika yakulu maulana, na kwa ajili hiyo anasema Mola wetu limusa alayhi salamu ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, anasema kumwambia Musa, ya Musa khamsu kalimati, Musa, kuna maneno matano, khatamtu laka bihinna at-Taura, ndiyo mimi nimemalizia maneno hayo Taurati. In alimta bihinna, iwapo kama utatekeleza kwa kutokana na maneno hayo, nafaaka alalamu kulluhu, utakunufaisha ulimwengu wote, utaumiliki. Wa illa, na kama utaacha hayo, basi la yanfauka shay'un minhu, hakitokunufaisha chochote katika ulimwengu huu. Alula, la mwanzo, kun wathiqan min rizqin, kuwa mtu ambaye hubabaiki, kuwa na msimamo mmoja kuhusu jambo la riziki, kwamba riziki madhmun, imewekewa dhamana laka, upande wako wewe, maadamat khazaini mamlua, kwa muda wa kudumu hazina yangu kwamba imejaa tele, wa khazaini, na hazina yangu mamluatun, daima imejaa, la tanfadu abada, haikauki, haimaliziki milele. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi. Kuwa makini kabisa katika suala la riziki, usibabaike kwa ongezeko la watu wala kwa jambo lingine. Hicho kitu chengine kabisa, hicho kiko katika mamlaka yangu mwenyewe. Athania, neno la pili, la takhaf dha sultani, usimwogope mwenye pawa yoyote, usimwogope mwenye ufalme, usimwogope mwenye nguvu. Maadama sultani baqiyan, madhali nguvu zangu, ufalme wangu mimi ni wenye kubaki. Wa sultani daimu, Na mimi ufalme wangu ni wa milele, hauondoki. La yazulu abadan, hauondoki milele. Athalitha, neno la tatu, la tara aiba ghairika, usitizame aibu ya mtu mwingine asiokuwa wewe. Maadama fika aibu, madhali wewe pia unayo aibu. Walmaru, na mtu la yakhlu min aibin abadan, haepukani na aibu katu, lazima kuwa nayo. Wacha tuta aibu za watu, madhali na wewe pia vile vile unayo yako. Na huyo binadamu hajatele kama ana hii basi ana lile. Ukikiona kibanzi katika jicho la mwenzio, basi wewe una boriti nzima ya simba Ulanga. Arabia, neno la nne, la tadau muharabata shaitani, usiwache kupigana vita na shetani. Maadama ruhuka fi badanika, madhali roho yako iko katika mwili wako, hiyo mapambano yanaendelea. Fa innahu, kwani yeye shetani, la yadau muharabataka, haachi kukupiga vita wewe abadan, milele. Alkhamisa, na la tano, la ta'manu makri, usijiaminishe kusalimika na adhabu yako, hata tara nafsaka fil janna, mpaka uione nafsi yako ushaingia peponi. Hapo sema alhamdulillah alladhi hadana lihadha. Hapo sasa basi mambo yamekwisha. Lakini kwa hivi tu ndio maana Sayyidina Abu Bakr Siddiq akasema la aminu makra Allah, siwezi kutulia mimi nikaaminisha kwamba sikupata adhabu ya Mwenyezi Mungu, walau anna ihda qadamayya, japo kama mmoja wa ulimwengu wa miguu yangu imeshakuwa tayari kwenye motoni, bado mmoja tu, siwezi kuaminisha. Na ndivyo Mwenyezi Mungu anambia vitu hivyo, la ta'manu makri, usiaminishe kwamba hutofikwa na adhabu yangu, hata tara nafsaka, mpaka uione nafsi yako fil janna, tayari umeingia peponi. Wa fil jannati, na huko peponi, asaba Adama ma asaba, yatamfika Adamu yatakayomfika. Fala ta'manu makri abada, basi usiaminishe adhabu yangu milele. Ibilisi yuhadidu, wakati Ibilisi anatisha, wayatawaadu, na anatoa ahadi. Wallahu yaqulu li Musa, na Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, la takhaf dha sultani, katika yale matano nitapenda kuishi hapa. La takhaf dha sultani, usimwogope mwenye nguvu, usimwogope mfalme. Si anatisha Ibilisi kwamba ana nguvu sana, basi usimwogope mwenye nguvu. Maadama sultani baqiyan, madhali nguvu zangu mimi bado ni zenye kuendelea mbele. Wa sultani daimu, na nguvu zangu ni zenye kudumu. La yazulu abadan, haziondoki kamwe. Ufalme wangu hauondoki kamwe. Laiti kama si jua liwakalo kwa nguvu, ningetoa kisa munasaba na habari hii kwamba usiogope nguvu yoyote, na hususan katika ile kauli ya Mtume, nafasi akaribiayo zaidi mja kwa Mola wake ni pale anaposujudu. Lakini insha Allah, apendapo Mwenyezi Mungu, tutaendelea katika khutba inayofuata insha Allah, tuiangalie kisa kilichopo katika habari hiyo kwamba usiogope mwenye nguvu, madhali nguvu zangu mimi zipo na nguvu zangu ni zenye kudumu na haziondoki kamwe. Na nafasi zaidi ya kurudia mja kwa Mola wake ni pale anaposujudu. Kithirisha kuomba dua yako unaposujudu. Kwa nini shetani akaacha sehemu ya juu na akaacha sehemu ya chini, akatumia pembe nne, mbele, nyuma, kulia, kushoto, juu? Ni kwa sababu hana mamlaka nako. Na pili, anaposujudu mja akawa anasema na Mola wake pale, hujisugulia mchanga akajiona kaangamia. Wayaqulu ya waili umira ibnu Adam bisujudi fasajada fadakhala aljanna wa umirtu bisujudi faabaitu fadakhaltu an-nar. Huna madrasatu Muhammadin يقول فيها الحبيب المصطفى: البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت، اعمل ما شئت كما تدين تدان. ويقول أيضا: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تشمت بنا الأعداء ولا تسر بنا أصدقاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفضحنا بين خلقك برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.